Undugu inawezekana.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameendeleza ziara yake katika ngome yake ya Nairobi kwa siku ya pili sasa.
Mko tayari? Mko tayari kwa mabadiliko? Eh? Kila mahali tumetembea, Wakenya wanasema ati punda imechoka. Hapa je? Hapa mnasemaje? Punda imechoka, sio? Waswahili wanasema kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sawa sawa, tupunguze mzigo, sio? Turudishe gharama ya maisha chini. Bei ya unga irudi wapi? Bei ya mafuta irudi wapi?
Raila akiendeleza na shinikizo lake kwa wapiga kura kuwachagua viongozi walio chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika uchaguzi wa Agosti 9, hapa akionekana kumpigia debe Polycarp Igathe kuliongoza kaunti hiyo ya Nairobi, akiwapigia debe Edwin Sifuna, Esther Passaris na wengineo chini ya mrengo huo.
Mbunge Babu sio mbunge. Mama wa Nairobi Esther Passaris iko pale. Senator Edwin Sifuna, Deputy Governor Professor Kaloki, alafu sasa Gavana wa Nairobi Polycarp Igathe.
Odinga akiwaahidi wakazi wa kaunti hiyo na Wakenya kwa jumla kuwa serikali yake itapambana na ufisadi katika serikali vilivyo. Raila akimwelekezea mishale ya kisiasa naibu wa rais William Ruto kwa pesa ambazo amekuwa akiwapa Wakenya kutoka kaunti mbalimbali.
Vijana wakimaliza elimu yao wanapata kazi wa maana ya kuinua hali yao mzuri, wanapata mshahara vizuri ya kuinua hali yao na kusaidia wazazi wao, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mmekataa wilbaro? Nione mkono hapa. Mwambie Bwana Ruto ya kwamba hiyo wilbaro apeleke Sugoi. Apeleke wapi?
Kwingineko, mgombea mwenza Martha Karua aliahidi kuwa serikali hiyo itawaletea maendeleo wa Kenya, akisema wote wameonyesha utendakazi wao walipokuwa serikalini, akiwarai wakazi kuwapigia kura.
Serikali ya Azimio iweze hiyo mipango yote. Lazima tufukuze wafisadi, waporaji wa mali ya umma na wizi wa mali ya umma. Mimi nawahakikishia, tukiwa nyuma ya baba hatutacheza au kucheka na wafisadi. Pesa yenu itawafanyia kazi, na mimi namuomba Igathe akiwa gavana wa Nairobi awape watu wa Embakasi East mazingira mema ya kukaa. Taka iwe imeokotwa, mabarabara, huduma zote mpate kama wale wengine.
Na tarehe 9 mwezi wa 8 tushikilie mkono wa baba na tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.